Eneo la Nyankumbu kiwanja namba 256 Block D kinadaiwa kumilikiwa na Magwano Mnyongo na Elizabeth Joseph ambao wao binafsi wanadai kuwa hawajawahi kuiuzia ardhi Umoja wa Wazazi.
Sijala hela yoyote ala macho yangu siwajui na kuwajua.
Mimi ninajua wanaonunua humu, walionunua wote wamenunua kwangu kwa hiari bila mtu wa kuvamia hayupo.
Wamedai Umoja wa Wazazi Machi 14, 2014 uliingia hati ya makubaliano na wananchi kuwa eneo walilovamia wananchi waachiwe na kuendeleza, lakini bado wanafukuzwa.
Walifika pia jumuiya ya wazazi na watu wa ardhi wakasema, jamani, eneo hili sasa limekuwa la kwenu, mtoe shilingi 10,000 10,000 mpimiwe nini haya maeneo. Tukalipa 10 10 mara 20 tukapimiwa maeneo, wakaenda mazima jumla mpaka hivi leo tunashangaa leo mkuu wa wilaya eti ho eneo hili la kwao, huyu mkuu wa wilaya huyu, yani hatustahili.
Waliouziwa eneo hili wanasema hawataondoka kamwe kama hawatalipwa fidia.
Jinsi ambavyo kwa wametulotisha, tulikuwa tumeinua matofali, matofali yakaharibika, wenye maboma yakaanguka, yani kila mtu akafa moyo kujenga. Mimi kama mimi mpaka matofali mengine nikayauza.
Diwani wa kata ya Nyankumbu Mike Kapaya amedai kuwa hatakubali dhuluma itendeke kwa wananchi wake.
Na bahati nzuri kama mkuu wa wilaya kama akati anakuja kuwaambieni kwamba mtoke, angepitia kwenye ofisi ya kata, akafika ofisi ya mtendaji, ofisi ya mwenyekiti wa eneo hili, angepata picha halisi kabisa, wala huko asingepoteza muda wa kuja huko. Lakini mtu unaambia upite, unataka kutumia shortcut. Wasitake watu kutaka kupata vyeo kwa mgongo ya watu, haipo. Kama mambo yamefika shingoni, yamemfika mwenyewe.
Jumuiya ya wazazi imedai kuwa eneo ni lake ambalo liliomba mwaka 2013 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari.
Hakuna makubaliano yoyote baina yetu na wenye shamba, na kama kungekuwa na makubaliano ya kuwalipa fidia, tungekuwa tumeshawalipa fidia mapema. Sasa kuna propaganda zinaenezwa kwamba CCM wamevamia na nini, si kweli. Na tunajua kuna watu walishiriki kuuza vile viwanja kwa kusaidiana na wale watu ambao wamejiita wenye shamba, Na ndio hao sasa hivi wanachochea wananchi na kusema maneno yasiyofaa.
Mkuu wa wilaya Geita Manzie Mangochie amesema hajawafukuza wananchi hao na kuongeza kuwa eneo hilo lenye hati ya Umoja wa Wazazi limejengwa kiholela.
Mimi nimefika kweli kwenda kulitembelea na nikawauliza wale wahusika, nyinyi vipi? Ah, sisi tumeuziwa na fulani. Nikamwambia hicho ni kinyume cha sheria, una kibali cha ujenzi. Sasa mimi kama mkuu wa wilaya kumuuliza mtu kwamba kibali cha ujenzi umepata ni kosa au ni tishio? No.
Mpaka sasa eneo hili halijapatikana mwafaka, ambapo diwani wa kata hii ameamua kulipeleka suala hili ngazi za juu ili kutambua mwenye haki halali ya kumiliki eneo hili.